Mambo vipi? Mimi naitwa CalebKoyo na hii hapa ni CalebKoyo TV on YouTube. Asante sana kwa wewe ambao umesubscribe, na kama bado hujasubscribe bana, hii ndio channel bora ya burudani and entertainment, East African stuff like that. Hapa ndo kuna sauti zote za maana na video ambazo zina make sense. So this week leo ni Friday and by then niko saizi Hero Radio Studios 99.0 FM Nakuru and stuff like that. Shout out to DJ Ngasha hapo kwenye kamera na vitu kama hivyo. So hapa ni 99.0 FM, hapa ndo kuna hizo shows ambazo zina make sense hapa ndani ya Nakuru. So kama uko Nakuru Kenya, basi frequency ndio hiyo hapo. So ni Friday na leo nataka kuanza kucheki ngoma tano. Ngoma tano each and every Friday tunakuambia zile ngoma tano ambazo zimekuwa zikitrend kwenye YouTube ama zenye zina trend as of now kwenye YouTube ya Kenya sasa hivi. Trending at number 5 of course ni ngoma mpya ya Otile Brown featuring Sanaipei Tande. Tumeona side show sana from this song kuanzia Wednesday hapo na Tuesday. Of course kuna picha zilitembea sana kwenye social network kwamba Otile Brown ameweza kufunga ndoa and stuff like that. Kumbe ilikuwa hype tu ya kurelease a new video featuring Sanaipei Tande. Of course Tande tunamjua way back tukua wadogo, alikuwa anaimba, na sasa hivi ukisikia vocals kwenye hii song Final Otile Brown Chaguo la Moyo, utaelewa kwamba Sanaipei Tande kuna uwezekano amekuwa mkubwa kiumri, lakini vocals zake bado zina make sense, ziko poa na video ni safi sana. So kama kusupport Otile Brown, enda check ngoma yake featuring Sanaipei Tande. Yes, of course ngoma ya nne ambayo ina trend this week mpaka leo Friday ni ngoma mpya ya Sauti Sol featuring Khaligraph Jones. Ngoma inaitwa Rewind, na cheki video, cheki audio, ina make sense kinoma. Na kuna story mtaani ambazo zinapigwa kwamba Khaligraph kama amefunika Sauti Sol kwenye hii ngoma. Of course ni big blessing sama ni kitu poa sana kuona Khaligraph anaingia kwa album ya Sauti Sol inaitwa African Source and stuff like that. So ngoma iko poa, iko na vibe poa. Basically Khaligraph na Sauti Sol wanachukua way back, yani wakianza mziki, hizo struggles and stuff like that. Ndio maana mimi kama mimi, ile punchline ambayo iko kwenye hii track ni ile place wanasema "I wish we could rewind", yani kuna so kama kusupport the OG na Sauti Sol bana, Sauti Sol amepeperusha bendera yetu internationally, na of course the OG tunaweza muhesabu kama msanii ambaye anafanya poa sana hip hop Kenya. So nenda YouTube saizi ucheki Rewind ya Sauti Sol na Khaligraph Jones. Trending at number 3 YouTube saizi ni ngoma mpya ya Akothee. Akothee tunamjua kwenye social networks and stuff like that, lakini pia tunamuelewa ni mwanadada ambaye anajua, anaelewa sana mziki na ameinvest kinoma kwenye audio zake. Kufanya ngoma na Masterkraft sio mchezo bana. Pia tumeona video imeshutiwa Kisumu, ngoma inaitwa Akothee featuring MC Galaxy, ngoma inaitwa Oyoyo. Cheki video, kuna mandege, kuna magari and stuff like that. So ni video ambayo iko na investment kubwa sana, na tumeona akitembea na kutoa, unajua kawaida tumezoea wasanii wetu wanaenda kushoot video nje South Africa, Nigeria, lakini Akothee amefanya kitu different sana. Ametoa MC Galaxy all the way from Nigeria, wakaja kushoot video Kenya, Kisumu. So ni kitu poa sana. Ngoma ina trend at number 3 YouTube, so enda pale check, alafu make sense kinoma. Ngoma ya nne ambayo ina trend ni Kwangaru. Kwangaru haijatoka bado, lakini I think ndio the next video Harmonize anatoa, na nimeona audio imepokelewa vizuri mpaka ina trend hapa. So far so good, leo Friday ina make sense kinoma. Of course ngoma ya mwisho ambayo ina trend from East Africa right now YouTube ni ngoma ya Diamond Platnumz featuring Omarion, ngoma inaitwa African Beauty. Sitaki kuongelea hiyo video sana, video iko na content fulani amazing mpaka wame sense and stuff like that. Hizo ndo ngoma tano this Friday. So kama kuna ngoma fulani unaona round around nafanya poa mtaa yako bana, niambie hapo kwenye comment bana. Mimi naitwa Baba Z, Baba Zapata Zahara Zalhata, Presenters Vice President. Boom, piga subscription.